Pacific.
Naam.
Bwana, habari za kwako mzee?
Salama kabisa bwana Lucas.
Nasikia honi honi fulani hivi amazing.
Una amazing bwana, sasa hivi hapa tupo kwenye treni linaloelekea Pugu na sasa hivi tuko maeneo ya airport ya Karakata. Hapa tumesimama tukisubiri abiria waweze kupanda na tuweze kuelekea safari ya Pugu ili tuweze kurudi mjini.
Yep.
Pasifiki, dereva wa meli anaitwa captain.
Naam.
Aha.
Dereva wa ndege anaitwa rubani. Dereva wa treni anaitwa nani?
Da, swali gumu sana limeniacha lakini mpaka tunatoka kwenye treni, jina lake ni nani?
Ehe, utabidi umtafute driver sasa. Sawa, lakini hebu tuambie usikivu hapo wa +255 Global Radio.
Kiukweli tunasikika barabara, yani moja kwa moja, kwa sababu kwanza tulishukuru shirika hili la reli ya TRC kwanza kwamba waliweza ku install speakers humu ndani na vile vile watu walikuwa wanasikiliza muziki hapa na pale. Lakini sasa hivi Watanzania wote watakuwa wanapanda treni hili watakuwa wanasikiliza habari na kuburudika kupitia redio pendwa kabisa ya 2+5 Global Radio.
Sawa.
Na nikwambie kwamba mabehewa yanatofautiana kidogo.
Bwana we.
Kwa mfano hii treni ya Ubungo hapa na mabehewa takriban 6, na kwa asubuhi ina safari zake 3 na kwa jioni safari zake 3.
Okay. Okay.
Na wataalamu wanaambia kwamba kila behewa moja lina uwezo wa kubeba watu 80 hadi 85 wakiwa wamekaa.
Ala.
Lakini kama itatokea tukarudi hali, tunajua Watanzania tulivyo, tukarudi hali ile ya kawaida kwamba tumejaa sana, basi hata watu 100 wanaweza kupanda na kupita, lakini kwa sababu ya usalama kwa sasa bado wanapaswa kupanda 80. Lakini ukiangalia hapo Lucas, vile vile shirika lijitahidi sana, kwa sababu sasa hivi kuna sanitizer ndani ya treni. Unapoingia tu basi kuna mtu mmoja ambaye amevaa jezi ile ya TRC, anakuwa anachukua sanitizer, anakupuliza. Kwa hiyo naona kabisa wamechukua tahadhari kutokana na muda ambao uliopo, lakini sasa hivi tuko kwenye treni ile inaelekea Pugu.
Ndio.
Kwa lugha ndefu sana, ni kama nyoka kubwa sana, mrefu sana, na mabehewa 16.
Okay. 16.
16.
16 kwa sababu inaunganisha kutoka Kamata huko chini mpaka Pugu, maanake unapita Vingunguti, Gongo la Mboto, Pugu na sehemu nyingi sana. Kwa hiyo abiria ni wengi sana wanaopanda, kwa hiyo mabehewa mengi sana ni 16.
Okay, hebu tuambie hali ya mabehewa kwa ndani, ile comfortability yake na wateja jinsi ambavyo wanayazungumza.
Na kiukweli kusema kweli, wametena kufanya kazi kubwa sana, kwani mabehewa yao ni masafi. Kwanza kuna hali ya usafi kwenye mabehewa, lakini kila ambapo treni inapotia nanga kituo cha mwisho, yaani cha Pugu, basi wale watu ambao wako ndani wanakuwa na vitambaa special ambavyo wanafuta treni, kwa sababu unajua upepo unaingia na kila kitu, lakini pembeni hali ya usalama sio nzuri sana katika afya.
Okay.
Kwa hiyo wanafuta pamoja na kupulizia sanitizer katika hizi kiti, ila ndio kuingia wanakuta hali ya usafi. Lakini vile vile katika treni kuna feni, yaani usisahau hapa kila moja lina feni kama 10 hivi,
Ndio.
Unakula upepo.
na pembeni hapa kuna mtu anakaa pembeni anaweza kupaka hiyo feni na kuzunguka. Kwa hiyo hali ya joto hamna, na pengine hizi feni ni safi sana, yaani itatupea huoni vumbi na yeyote Lucas.
Okay. Pacific, hebu tuzungumze na mtu mmoja hapo.
Sasa hivi hatusikilizana vizuri kwa sababu tuko tumejifungia ndani ya control room, maana kelele kubwa sana.
Ah, mko kwenye control room.
So kwa sababu ile kwa vizuri unajua kwenye control room, lakini tukipata mtu ambaye yuko nje ni kuwa zaidi kidogo, lakini najaribu kumtafuta mtu mmoja hapa ili tuweze kuongea naye, lakini nikwambie tu kwamba usafiri wa treni ni wa uhakika sana, ni wa uhakika kwa sababu watu wanafurahia, watu wanatulia na usalama wake ni mzuri sana.
Sawa. Sawa. Sawa.
Muda si mrefu hapa nakupa mtu ambaye utaweza kuongea naye moja kwa moja na kukwambia hali halisi ilivyo ya kwenye treni.
Sawa. Sawa sawa. Tutafurahi sana kumpata yule mtu mmoja hapa tupige naye story mbili tatu hapa.
Moja mbili tatu hapa na jamaa hapa atakwambia usafiri jinsi ulivyo na amefurahiaje usafiri huu.
Sawa sawa. Umeshampata?
Nakupa hapo ongee na mtu hapa atatambulisha jina lake, jina lake la kwenye treni, labda unajua watu hawapendi kusikika, atakwambia jina lake ni nani, na vile vile atakwambia usafiri ulivyo, maana tumetoka naye naona mtu amepanda katikati, alikuwa amepanda maeneo ya Vingunguti hivi au Gongo la Mboto.
Haya, nipe. Sawa.
Ongea naye huyu hapa.
Haya. Haya. Eh bwana, habari za asubuhi.
Salama kabisa.
Bwana, tutambulishe majina yako afu tuambie ni mkazi wapi hapa jijini.
Majina yangu naitwa Juma Ali,
Mm.
ni mkazi wa hapa Vingunguti.
Vingunguti. Bwana Ali, hebu tueleze hali ya usafiri wa treni.
Bwana, usafiri wa treni umetusaidia sana. Sasa nikiangalia hatupati shida tena kukaa kwenye foleni, kugombania daladala. Treni inaturahisishia, unaondoka huko unajua kabisa ndani ya muda fulani nitakuwa nimefika eneo langu husika la kazi.
Okay.
So, inatusaidia sana.
Sawa sawa. Unausikia usikivu mzuri sana wa +255 Global Radio kwenye treni humo?
Sasa hivi kidogo angalau tunapata habari.
Mnapata habari kidogo. Sawa sawa.
Tunapata kusikiza muziki kidogo, hata mambo ya dunia yanatupita.
Sawa sawa.
Au hili tunaendelea.
Sawa sawa. Bwana, hebu
Global Radio mnatusaidia sana.
Tunashukuru sana. Bwana, wasalimie watu watatu basi hapo.
Bwana, salamu ningependa kutuma kutoka kwa mke wangu. Akiwa Vingunguti pale pale pamoja na mama wangu.
Mke, sasa hujamtambulisha bebe jina.
Wewe tena mshenga.
Mke wangu anaitwa Halima.
Halima, Bi Halima zimemfikia hizo.
Okay, sawa,
Hapa Vingunguti ningependa kupiga salamu.
Sawa.
Vile baba yangu Aisha.
Sawa.
Akiwa pale Vingunguti nyumbani. Vile vile ningependa kuwatumia wanangu.
Ndio.
Kwa hivyo nyumbani kila heri, najua karibu na kambi mashuleni.
Ndio, ndio.
Sawa.
Basi sisi tunakushukuru sana Bwana Ali. Haya, asante. Pacific. Pacific, yes.
Naam.
Bwana, sisi tukushukuru sana, lakini tunachoahidi wa Tanzania kwamba usikivu utaendelea kwenye treni hizo za Mwakyembe, maarufu kama treni za Mwakyembe.
Ndio. Lakini Lucas, naomba tu nikwambie kwamba treni ya Uvuko pale, sawa, kwenye control room kuna David Lucy aka Kadogo.
Ndio.
Naomba pale mumpe jiko kidogo aweze kufurahia, lakini tuendelee hapa la kuku tuko na rais wako hapa tukiwa pamoja. Naomba basi mwanze kuwapa kidogo ujumbe wa mzigo nzuri waje kurudi, kwa sababu wao ndio wako control room. Sasa mimi naona kabisa kwamba wanawake wakiwezeshwa, Lucas, wanaweza, maana hawa ndio ambao wanafanya matangazo kwenye treni.
Ndio.
Hawa ndio kama vile waongoza nanga huku kwenye maeneo yote Mabewa.
Sawa sawa.
Sawa.
Bwana Pacific, sisi tunakushukuru sana kwa update nzuri sana ambazo umetupatia. Kwa hiyo tutaendelea kuwapatia yaliyo mema, mambo ambayo ni mazuri wa abiria wote ambao wanatumia treni hizo kwa ajili ya kuweza kufanya movement mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam.
Kweli kabisa, Lucas.
Haya, asante sana, kazi njema, lakini pia tunatarajia mengi kutoka huko.
Yeah.
Haya.
Na kupongeza bwana mkurugenzi wa TRC.
Bwana Masanja Kadogosa.
Ya, unafanya mambo yanaenda sawa pamoja na utawala kwa ujumla.
Sawa. Tunashukuru sana bwana. Shukrani sana.
Aya, sasa uondo uliokuwa ukiusubiri kwa hamu umewadia. Vodacom Tanzania ikishirikiana na Global Publishers inakuletea hadithi kali za kusisimua kwa njia ya sauti kiganjani mwako zilizotungwa na mtunzi mahiri Afrika Mashariki Eric Shigongo. Ili kusikiliza hadithi za Shigongo, piga namba 0901767676 au unaweza pia kutuma neno Shigongo kwenda namba 15460 na kupata maelezo zaidi ya kujiunga. Vodacom inakupa ofa ya kusikiliza bure siku mbili za mwanzo, na baada ya hapo utatozwa shilingi 100 tu kwa siku kwa huduma hii. Vigezo na masharti kuzingatiwa.